Ligi ya Mabingwa Afrika iliendelea hapo jana kukishuhudiwa michezo mbalimbali kupigwa katika nchi tofauti hapa Afrika. Wawakilishi pekee wa Ligi ya Mabingwa Afrika kutoka Tanzania, Young Africans, hapo jana walicheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudan uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na Yanga kuambulia kichapo cha bao 2-0. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Sead Ramovic maarufu kama German Machine kukiongoza kikosi hicho na kuambulia kipigo cha bao 2-0, na huu unakuwa ni mchezo wa tatu mfululizo kwa Yanga kupoteza na kupelekea taswira mbaya kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo. Al Hilal chini ya kocha Florent Ibenge wamekutana mara tatu, lakini Yanga hajaambulia ushindi wowote. Katika michezo mitatu waliokutana Yanga na Al Hilal, Al Hilal ameshinda mara mbili na kupata sare moja. Kwenye kundi A ambalo lina Al Hilal kutoka Sudan, MC Alger kutoka Algeria, TP Mazembe kutoka Congo DRC na Yanga kutoka Tanzania. Mpaka hivi sasa Al Hilal ndio anaongoza akiwa na alama tatu, MC Alger baada ya kutoka sare na TP Mazembe wote wana alama moja, huku Yanga akiwa hana hata alama moja baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Al Hilal, na mchezo ujao Yanga atakuwa ugenini dhidi ya MC Alger kule Algeria. Leo pia wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, Simba watashuka uwanjani majira saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuwakabili Bravos ya Angola kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ambayo ipo kundi A pamoja na timu za CS Constantine ya Algeria, CS Sfaxien ya Tunisia pamoja na Bravos ya Angola inahitaji ushindi wake wa kwanza ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi A. Mara ya mwisho Simba kushiriki CAF Confederation Cup ilishia hatua ya robo fainali ilipotolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalti kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia mchezo mwingine kwenye kundi A utawakutanisha CS Sfaxien dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao utapigwa nchini Tunisia. Kule barani Ulaya jana UEFA Champions League iliendelea hapo jana Novemba 26 kwa michezo mingi kupigwa. Arsenal waliwapiga haswa babe Man City Sporting Lisbon ya Ureno mabao 5-1. Bayern Munich aliipiga PSG bao 1-0, bao la beki wakati Kim Min-jae raia wa Korea dakika ya 38. Inter Milan wao waliipiga RB Leipzig bao 1-0, bila kuwasahau vijana wa Pep Guardiola. Man City hapo jana waliambulia sare ya mabao 3-3 dhidi ya Feyenoord ya Uholanzi. Mpaka dakika ya 70 Man City alikuwa akiongoza bao 3-0, lakini Feyenoord alifanya comeback ya kibabe baada ya kufunga bao la kwanza dakika ya 75 na kufunga mabao mawili ndani ya dakika 7, yaani dakika ya 82 na dakika ya 89. Man City wana hali mbaya mno, wamepoteza michezo mitano na kutoa sare moja toka waliposhinda Oktoba 26 dhidi ya Southampton bao 1-0. Kifupi tu, Man City hawajashinda mchezo wowote kwenye mwezi Novemba. Leo pia UEFA inaendelea michezo mbalimbali kupigwa. Michezo mikubwa na inayotazamwa na wengi ni Liverpool dhidi ya Real Madrid saa 5 usiku pale Anfield, Uingereza. Liverpool wako kwenye fomu nzuri, lakini Madrid hawako kwenye fomu nzuri sana. Je, Madrid atashinda na kuendeleza ubaba wake UEFA Champions League ama Liverpool wataendeleza moto wao walionao? Madrid itawakosa nyota wake Vinicius Junior ambaye ni majeruhi, Eder Militao ambaye ni majeruhi pia, Daniel Carvajal, Tchouameni pamoja na Rodrigo ambao wote ni majeruhi. Liverpool chini ya kocha Arne Slot imekuwa na mwendelezo mzuri sana, huku pia safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Mohamed Salah, Luis Diaz na Darwin Nunez imekuwa na wakati bora sana mpaka hivi sasa. Mchezo mingine ni Aston Villa dhidi ya Juventus, Monaco dhidi ya Benfica. Baada ya jana klabu ya Barcelona kushinda hapo jana kwenye mchezo wa UEFA Champions League dhidi ya Stade Brest bao 3-0, mshambuliaji wa timu hiyo Robert Lewandowski kufunga bao 2, sasa amefikisha mabao 101 kwenye michuano ya UEFA akiweka rekodi hiyo sawa na wachezaji wengine Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, wote hawa wana zaidi ya mabao 100 kwenye michuano ya UEFA Champions League. Hii ni Itigi TV, jina langu ni Ramadhan Hassan, asante na kwaheri.